Ni kauli ambayo ameirejelea kiongozi wa nchi, pengine kusisitiza umuhimu na haja ya Wakenya kuvaa maski katika maeneo ya umma au palipo watu wengi. Serikali za kaunti sasa zikipata afueni kununua maski na vifaa vingine vya afya ili kuwafaa wananchi katika maeneo yote nchini, wakati taifa linakabiliana na maambukizi ya virusi vya corona.
I am directing that county governments receive a 3-month waiver from the Kenya Medical Supply Agency requirement for the purchase of masks and PPEs to protect our citizens and healthcare workers from infection.
Rais ametilia umuhimu wa sekta zote nchini kuzingatia kutumia barakoa na vifaa vingine vinavyohitajika kwa sasa vilivyoundwa nchini. Katika makao makuu ya NYS eneo la Ruaraka hapa jijini, wafanyakazi hapa walikuwa mbioni kutengeneza vitamvua wakilenga kuunda milioni 1. Ni kutokana na ufadhili wa shilingi milioni 55 zilizotolewa na kampuni ya Kenya Pipeline.
The National Youth Service is going to produce 55,000 masks per day. The factory you see behind us is able to do about 30,000 pieces per day. And we are going to move to Naivasha also, where we are also going to get another 20,000 being produced per day.
Katika kaunti ya Homa Bay, afisi ya mwakilishi wa kike tayari imeanzisha mpango wa kuwapatia wenyeji wa kaunti hiyo maski za bure kuwasaidia kupigana na maambukizi ya COVID-19. Na idadi ya wale wanaoambukizwa ikiwa inaongezeka kila kuchao na hasa katika miji mikuu miwili. Sasa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ametoa ufadhili wa maelfu ya maski ambazo zimepewa Inspekta Jenerali wa polisi. Joho akipendekeza kwamba maski hizo zipewe wananchi wanaozuiliwa kwenye vizuizi vya barabarani. Ni hatia sasa kukosa kuvaa maski kila unapotembea kwenye maeneo ya umma, ikiwa ni moja ya mwongozo uliotolewa na Wizara ya Afya kukabiliana na corona nchini. Kituo hiki kikilenga kutengeneza maski milioni 1 ambazo wasimamizi hapa wanasema zitasambazwa bure bilashi na hasa kwa wale walioko katika sekta ya afya nchini. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika kituo cha NYS, Nairobi.